Naitwa Tesius Theonest Kiza, ni mfanyabiashara au wakala huru wa kampuni kubwa sana ya kimataifa inafanya biashara kwa njia ya mtandao inayoitwa QNet. Leo hii natamani rafiki yangu, ndugu yangu na jirani yangu, leo hii niseme kitu kimoja kuhusu hii biashara ya QNet au kampuni hii ya QNet. Mimi nje ya biashara ya QNet ninafanya shughuli zangu nyingine, na moja ya kazi zangu kubwa ambayo kabla ya biashara ya QNet nilikuwa nafanya, mimi ni graphics designer. Nafanya designing na printing. So katika kufanya biashara, kufanya shughuli zangu za graphics na printing, katikati humo bwana we, bahati ikanitembelea. Siku moja mtu akanitambulisha kuhusu biashara hii ya mtandao na hususan ya kampuni hii kubwa sana ya kimataifa ya QNet ambayo imeanzishwa miaka kama 27 iliyopita, kwa sababu ilianza mwaka 1998 huko Ufilipino, Manila, lakini baadaye Malaysia ambako sasa hivi ndo makao makuu. Na binafsi nina sababu kwa nini niliamua kufanya. Na sababu kabisa, na sababu kwa nini niliamua kufanya na naendelea kufanya. Na leo hii natamani nikueleze sababu ambayo mimi binafsi ilinifanya kufanya maamuzi na kuendelea kufanya hii biashara. Mimi sababu pekee ambayo inanifanya niendelee kufanya ni kwa sababu sipendi umaskini. Sipendi umaskini kwa sababu gani? Umaskini, nina madhara au nina majeraha makubwa sana yanayotokana na umaskini. Na toka nilipokuwa mdogo na nilivyokuwa mpaka hapa nilipofikia, ndio maana ilipokuja hii fursa na nikaielewa na nikaangalia uwezekano wa kukata huu mnyororo wa umaskini, ndio maana nafanya. Na kitu kingine ambacho kilinivutia sana katika hii biashara, leo hii nitakueleza. Sababu nyingine ambayo pamoja na opportunity ya kibiashara ambayo niliona hii bidhaa hii, nilitamani kila mmoja ambaye ninahusiana naye, ambaye namfahamu, apate kujua uzuri wa hii bidhaa. Hii bidhaa QNet kama QNet ina bidhaa nyingi sana ambayo inaziuza na ni bidhaa bora. Yaani katika ukizungumzia ubora kwa QNet hakuna swali. Lakini hii, kwa sababu ya bidhaa hii nilitamani na bado natamani kila ambaye ninafahamiana naye aweze kuielewa hii bidhaa. Ni bidhaa nzuri na ni bidhaa bora ambayo inafanya maajabu makubwa sana kwa watu ambao kweli wamekaa chini, wametulia, wameielewa na wanaitumia. Kwa hiyo sababu kuu ambazo mimi kama Tess ambao ninaendelea kufanya biashara hii ya QNet, moja kabisa ni hiyo umaskini. Na ni umaskini kwa sababu gani? Mimi nimejeruhika sana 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 kutokana na umaskini. Kama mnavyojua background ya watu wengi wa Tanzania wengi tunatokea katika familia ambazo ni maskini. Na mimi kwangu naweza nikasema natokea katika familia ambayo ni maskini sana. So nilivyoipata hii na nikapata hesabu yake, nikakaa chini nikatafakari. Mwanzoni sikuelewa, sikutaka kuelewa, lakini aliyenielekeza akaniambia unatakiwa hata sio kama sio kwa ajili ya bidhaa, unapaswa uelewe mfumo wa biashara wa QNet. Tunaishi katika ulimwengu ambao umebadilika. Kama hutaki ni wewe kwa sababu hutaki, lakini kuanzia kwenye vyakula tunavyokula, mazingira tunayoishi, changamoto tulizonazo zinatufanya mfumo wa kinga zetu za mwili usiwe stable.
Yeah. Na hii ni kitu ambacho kiko wazi kutokana na vyakula ambavyo tunakula, maji, mazingira yenyewe. Kwa sababu hiyo QNet nawapenda na naendelea kuipenda kwa sababu ni moja, pamoja na kwamba wanakupa fursa ya kutengeneza kipato nao, lakini wanatengeneza bidhaa ambazo zitakuwa suluhisho kwa mtumiaji, na wao wanalenga kumpa mtumiaji, kumuuzia mtumiaji. Kwa lugha nyingine, QNet wanamuuzia muuzaji, wanachompa ni nafasi ya kuendelea kumlipa endapo zile bidhaa akizitumia zikamsaidia. Hiyo habari asikae naye peke yake, asikae na hiyo habari peke yake. Na kwa kufanya hivyo kampuni inamlipa. Wewe kazi yako, you just talk to people, you just talk to your friends, talk to your neighbors, talk kwa kila mtu ambaye unajua amepigika. Ananiambia sasa bado unaniambia kwamba wateja wawili ni wengi. Ananiambia jaribu kuwaza watu wangapi wamekuzunguka, wamepigika hawajapigika? Kaambia wamepigika. Basi hao wateja. Ambacho tunatakiwa kukifanya sasa, kanambia ambacho tunatakiwa kukifanya ni kujifunza biashara, tuielewe sisi kwanza, ndipo sasa tunaweza tukapata muda na uwezo wa kuieleza kwa wengine. Nasema hilo basi. Ama nisipopata hela au nisipopata watu wawili, ananiambia Tesi, mimi nakwambia hii ni biashara. Hakuna sehemu ambapo unaweza ukalipwa bila kufanya kazi. Na hata kama ananiambia wewe umejiajiri, nikamwambia ndio. Kuna wakati unapata hela bila kufanya kazi? Nikamwambia hapana. Hela yote unayoipata inatoka wapi? Ni katika kazi ambazo umezifanya. Akaniambia yeah. Kampuni haitakulipa eti kwa sababu umeongea na mtu. Kampuni itakulipa kwa sababu kuna mtu ameelewa na amenunua bidhaa kutoka kwenye kampuni. Hivyo umeona, na ni baadhi ya masuala ambayo mimi binafsi yalinisaidia, yalinifungua mpaka kufanya uamuzi. Kwa hiyo ukiona ninaifanya hii biashara kwa mapenzi makubwa, kwa passion ya hali ya juu sana, ni kwa sababu nilikaa chini nikaelewa. Sasa naomba nikurudishe katika bidhaa. Tuna bidhaa ngapi au bidhaa zipi? Tuna bidhaa ambazo kimsingi tunaweza tukazigawanya tu katika makundi 6, ambayo kwa muda tulionao hatuwezi kujadili kila kitu, lakini kwa kifupi tu nikupitishe. Tuna bidhaa za afya ambazo hapo tunataja virutubisho au supplement kama zinavyojulikana kwa watu wengi. Na miongoni mwa supplement kama nilivyokuambia, huyu jemedari. Lakini pia tuna Kenta, tuna Be-Light 1 mpaka 3 au Be-Light 1, 2, 3. Tuna Cure Live, tuna Prospark, tuna bidhaa nyingine kama Ole. Umeona? Hizi ambazo ni bidhaa ambazo kimsingi tunazihitaji. Yaani hata tufanyeje, ni bidhaa ambazo tunazihitaji tu, ni kwa sababu hatuna hiyo habari. Pia kuna bidhaa nyingine ambayo inaitwa Chip and 4 au CP4. CP4 pia ni teknolojia ya hali ya juu sana ambayo imetumika kutengeneza chip ambayo wakaja wakaiweka kwenye hiyo pendant ambayo inaweza kusoma frequency za moyo na ubongo ika harmonize. Maana hiyo, kwa sababu hiyo inaweza ikakulinda na stress, inakuzuia na mionzi hasi kama tulivyosema, lakini pia inaupa mwili nguvu, inaweza kuongeza kinga ya mwili na vitu vingine vingi. Tukitoka hapo tunakuja kwenye bidhaa ambazo tunazitumia nyumbani, kama ambavyo tunatumia AC, tunatumia friji, tunatumia redio, tunatumia na vitu kama hivyo. Kwa sababu hiyo, hivi vitu tunavyovitaja viko katika mfumo huo, kama ambavyo tunamiliki blender na vitu vingine. So katika hivi bidhaa hizi za kategori hii ziko za aina mbalimbali, na kiwanda kinachozalisha hizo kinaitwa Home Pure. Na katika Home Pure, hicho kiwanda kinatengeneza Home Pure Nova, ambayo hiyo ndo mashine pekee ambayo imethibitishwa na viwango na mashirika ya viwango Naweza nikasema ya kidunia, na kuhakiki ubora wake hiyo mashine. Unaweza ukasoma nani zake katika ukiingia kwenye system yao au kwenye site ukasoma validation zote za Compure Nova. Ni mashine ambayo ni ya kipekee. Nasema ni ya kipekee kwa sababu gani? Ni mashine ambayo inachuja maji lakini haitumii umeme. Unaiconnect tu na mfumo tu wa maji ya kawaida, lakini yenyewe inaweza ikachuja maji kwa hatua 9 na kukupa maji ambayo ni safi. Si tu safi, ni safi na salama kwa viwango vya juu sana.